Mpinzani wako umemwona Yanga jezi zake.
Sasa zile unaweza ukasema huko baadaye kesho ukapigwa mawe, kwa sababu mimi naogopa sana itikadi za mpira, lakini zile jezi mbaya. Yaani mbaya. Narudia zile jezi nitaogopa kupigwa mawe, lakini zile jezi mbaya.
Unaogopa?
Mbaya.
Bwana, mimi naitwa Kasamalu, ukiangalia ndani ya nyumba mzee Novatus yuko aka mzee Nova. Shikamoo.
Marhaba, vipi mwana?
Kwema.
Kwema kabisa, mimi niko fresh.
Safari umeingia YouTube wewe.
Unajua maisha yanavyobadilika na sisi wasanii ama tubadilike. Kwa sababu sasa hivi soko liko YouTube, basi na huko wengine ama twende. Ukikaa unasubiri huko basi mambo yatakupita yani. Kama SGR ya mama inavyowapita watu wa wa wa.
Ndani ya nyumba kuigiza na Mkojani na Johari comedian haikupi ugumu?
Unajua wasanii lazima wakati mwingine ubadilike. Sawa? Kwanza hizi namshukuru sana Madam Johari. Madam Johari wakati anaanzisha hii YouTube nilikanamwambia wewe unaweza kucheza comedy. Sawa, kwa sababu nishacheza kidogo na kina Beni, kina nani, na kina Mea, nishakucheza sana huko comedy. Lakini madam alikuwa hawezi, nikamwambia madam unaweza. Na unaona amekuja amepiga kabisa fresh kabisa tena anaweza. Kwa hiyo msanii wakati mwingine ama ubadilike kutokana na mazingira na wakati utamaduni unaelekea wapi sasa hivi. Sasa utamaduni kwa YouTube lazima sisi tubadilike. Kifamasia utapitwa na vijana.
Sawa. Kitu gani ambacho kimekusurprise katika tamthilia ndani ya nyumba? Kwanza story na nini?
Kwanza ile story naomba nikwambia kweli. Unajua makomedian wengi story wanatunga kichwani. Sawa eh? Namshukuru sana hata bosi wa Lokoma. Hii script imeandikwa. Unaona eh? Ndio maana unaona kidogo ina tofauti, ina kama serious lakini hii script imeandikwa. Kwa hiyo imeandikwa kabisa, hii ni script kabisa ipo. Hatuchezi vitu ambavyo kama vya kutoa weka huku ka huku ka huku tujipange piga mbele tule nyuma. Kwa hiyo ni script kabisa imeandikwa kabisa, script professional kabisa imeandikwa. Ndio maana unaona kidogo ndani ya nyumba iko fresh. Ndio maana hata uchezaji wake hata ukiambiwa unaweza kucheza kwa sababu imeandikwa. Utungi vitu vyako kichwani. Yes.
Compare na tamthilia nyingine za uchekeshaji.
Mama nyingi za uchekeshaji unajua tuna uchekeshaji. Mtu akiokota kibonzo chake Kimara, Kibaha, Mbezi Beach huko, Mbagala, Temeke, mkifika mnaunga, twenzetu inapigwa twenzetu. Lakini imeandikwa kabisa.
Watu wamechora. Okay. Sawa, ni kitu gani ambacho watu wategemea kwenye ndani ya nyumba? Kwanza episode ya kwanza imeruka mule ndani, tumeishia pale. Kwani unanisikia? Ah, sisikii. Kitu gani ambacho wategemea?
Kwanza hii inafundisha hii ndani ya nyumba. Yaani ukiangalia unaambiwa kitu chochote unachokifanya lazima uwe makini. Sio, unanielewa? Yaani unachofanya chochote lazima uwe makini. Kwa hiyo pale unaonekana hakuna umakini, watu wanataka kugombana. Kwa hiyo inasisitiza binadamu lazima uwe makini kwa chochote unachokifanya. Yes. Hiyo ndio elimu yake. Lazima uwe makini unachofanya. Yes. Na mimi naomba niseme ukweli, nimefurahi sana hii comedian. Mimi ndo nacheza Mkojani, ni mara ya kwanza kucheza naye. Na mimi namuita mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa huyo kashaingia kwenye zile chati zile. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge Mtiania tumecheza naye. Alafu pale kuna dadangu mwenyewe toka zamani Kaole, kuna wengine wanakuja underground wale unaona wakina Toru, wakina Sharobalo mdogo yule. Kwa hiyo ni combination iko fresh kabisa.
Sawa, tuame huko kwenye ndani ya nyumba. Nasikia ni shabiki wa Simba lia lia.
Ame Simba kabisa. Yaani sisi Simba tumelisishwa. Yaani sisi nyumbani kwetu hakuna mtu anayependa Yanga. Yaani mimi kama napenda Yanga tunaweza hata usile nyumbani. Ndio maana hata mke wangu mimi Simba. Yaani kwetu sisi toka enzi babu yetu baba yetu. Sisi tumezaliwa saba, lakini wote tunapenda Simba. Mpaka mke wangu anapenda Simba.
Timu ya familia tu.
Ya timu ya familia.
Okay. Mpinzani wako umemwona Yanga jezi zake.
Sasa zile unaweza ukasema huko baadaye kesho ukapigwa mawe, kwa sababu mimi naogopa sana itikadi za mpira, lakini zile jezi mbaya. Yaani mbaya. Narudia zile jezi nitaogopa kupigwa mawe, lakini zile jezi mbaya.
Unaogopa?
Mbaya.
Kwenye zimevuja pia.
Kuvuja, unajua kitu kikivuja ni kitu kizuri. Huwezi kuzuia binadamu kutoa mla rushwa na mpokea rushwa wote wala rushwa, lakini watu bado wanapokea rushwa na dhambi hizo. Na tena ukikamatwa kesi yake sio mchezo. Kwa hiyo wote wana makosa, wote ni sawa. Mkikamatwa wote nyie ndani tu. Yeah. Lakini jezi zile mbaya. Narudia tena.
Ukipewa uvae na hela unavaa.
Mjomba. Yaani unajua mimi nani hiyo Simba imeingia kama dini kwangu.
Imani.
Imani yani imani.
Imani, yani imani imeingia. Kwa mpaka watoto wangu mimi wote wameishi Simba. Wale watoto wangu wote Simba. Mimi kama si kama wewe unaifanya Yanga wewe sebuleni kwangu kula shida sana. Kwangu uishi.
Safari timu mnaleta.
Sasa hivi timu kubwa wewe. Unajua Simba ni iko sana kinani kimataifa. Wewe angalia wachezaji walioletwa. Ndio maana Simba ndio katika nchi ya Tanzania timu ambayo inatangaza sana ni Simba. Ndio Simba imefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Sisi tushatoka kwenye local, sasa hivi tuko international. Sasa hivi tuko international, mambo ya local ya tumetoka ndugu yangu Kasamilo.
Kitambo sana.
Kitambo sana. Ile finali ya 93 ile Simba nafungwa mimi nipo. Yes. Na finali ile sisahau mjomba.
Finali kwa.
Ile finali. Kwa sababu ile finali ile tulikuwa na mshikaji wangu Malita Mlilima. Yaani siku hiyo ilibidi polisi watutoe na virungu kwa sababu ilikuwa siku hiyo sisahau 93 hiyo. Nimekwenda nyumbani, nimekuja uwanja Taifa. Nilikuwa na shati nikatupa. Nikavaa ile kanga ambayo kukata tiketi unapewa kanga 93 mjomba hiyo. Sasa ile tumefungwa hiyo. Tumefungwa hiyo. Tunaondoka vipi matumbo wazi na ile kanga unayo. Na bahati nzuri kipindi hiko naishi Temeke mtaa Matando ndio kwa nikapita kidogo kidogo chocho chocho usiku ndo tukarudi. Kama mfano nakaa Kimara sasa hivi huko Kibao kwa ningerudi vipi? Ndio maana katika maisha duniani kuna vitu viwili wanasema usiamini sababu mwanamke na mpira wa miguu. Sasa mpira wa miguu usiende siku moja na matokeo yako mkononi. Ile mechi niliingia saa 4 asubuhi. Walokuwepo nakumbuka tunakata tiketi pale kwenye container nikaingia saa 4 asubuhi nimeshaingia na mshikaji wangu Maleta Mlilima. Lakini baadaye ndio kama mambo Makiboro zote nilikuwa namuona ile mechi nimeona yote mwenyewe sikuhadisiwa. Live.
Nyama na pasuka.
Nakumbuka kuna Mwameja, kuna Shidi Abdalla, pale kuna George Masatu namuona, kuna Nailoni. Walikuwa wachezaji wengi wengi, Mwameja yuko golini. Marehemu Kimti anacheza ile mechi ile. Walikuwa watu wengi wengi sana. Nadhani na Deo Mkuki na alicheza ile mechi. Yeah. Yes.
Kwa kumalizia ngao ya jamii, Yanga anapasuka.
Hiyo anapasuka.
Maana kashaonea sana.
Ngoja nikwambie, huu ni mpira. Unajua nyinyi sasa hivi nyinyi watu. Hii Simba kufungwa na Yanga mara mfululizo. Ishatoka miaka ya Simba alimfunga sana Yanga hapa. Kwa hiyo sasa hivi mnakuja sasa hivi mnafikiri hivi vitu vinaenda na kurudi. Vinaenda hivi vinakwenda vinarudi kama dhama vile za Nabii Yusufu, Nabii Musa, sijui nani wanakuja. Hii sasa hivi ndio zama yetu za Simba. Simba hatujasajili kimchezo. Hatujasajili kimchezo.
Sawa bana. Mimi nakushukuru mzee Nova.
Ndio mimi.
Mimi ningekuwa mtu wa michezo ningekuuliza maswali mengi ya kimchezo kwa sababu michezo sio vitu vyangu, kwa hiyo nimekosa vitu vingine vya kukuuliza.
Wewe uliza tu mpira na ujua sana.
Nitajifunza nije kukuhoji tena.
Ujifunze.
Tutakutana baada ya kesho jezi kuzinduliwa za Simba.
Jezi za Simba. We, zile jezi za wenzetu mbaya. Narudia tena jezi zile mbaya.
Hata kikupa bure utaki.
Bure nini? Hata mbuzi wangu nyumbani hawezi kuivaa. Nitapigwa mawe lakini jezi mbaya.
Mimi nakushukuru sana mzee Nova.
Na mimi nakushukuru sana mdogo wangu. Sawa. Ila nampongeza sana mdogo wangu Mkojani. Sasa tuko wote kwenye ndani ya nyumba. Mungu amembariki, ameingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na amefanya vizuri. Mimi nasema amefanya vizuri. Amefanya vizuri, lakini bado ni kijana mdogo. Baadaye inshallah Mungu atampa irani atakwenda. Sawa.